الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hiyo ndio safari ya mwisho ya mama yetu, Mama Meja Kunta. Hii ndio kusema kwamba hujafa hujaumbika. Jamani, katika haya maisha ambayo tunaishi katika hii dunia, ukiwa unaishi lazima uishi na watu vizuri. Jifunze kuishi na watu vizuri, kwa sababu hao watu ndio watakayekuzika. Hao watu ndio siku hiyo ya mwisho watakuwa pamoja na wewe. Lakini pia vile vile usisahau kwamba kila nafsi itauonja umauti. Kupitia msiba huu wa leo, msiba mkubwa kweli kweli, kwa msanii wetu wa Singeli Meja Kunta, msiba ambao mama yake mzazi ndio aliofariki. Jamani, imagine mama mzazi amefariki. Huu msiba huu umetufundisha mambo mengi sana sisi waja jamani. Mie Mswahilina jamani, katika msiba huu nimejifunza mengi sana. Nimejifunza swala la kuishi na watu vizuri jamani. Tazama watu waliofika katika msiba wa mama yake na Meja Kunta. Wasanii mbalimbali wamefika jamani, wasanii wa WCB, lakini pia vile vile wachezaji wa Young Africans Sports Club, wachezaji wa Simba, wachezaji wa mbalimbali wa Azam. Lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kwamba wasanii wengi, lakini pia vile vile na marafiki, ndugu, jamaa wamefika, wameonesha love ya kutosha sana, kina Mohamed Hussein, kina Shaffih Dauda, lakini pia vile vile kina Zaid, Ibrahim Ajibu Migomba, lakini pia vile vile na wachezaji wengi kweli kweli ambao waliweza kujitokeza katika msiba huu. Lakini hii ni fundo kubwa sana kwamba jinsi ambavyo unavyoishi na watu leo vizuri inatafsiri kesho yako nzuri. Iwe ni wewe umetangulia mbele za haki, lakini pia iwe ni ndugu yako ama mama yako ama mzazi wako, baba yako, mama yako, kaka yako, lakini wote hao watu unaoishi nao vizuri hawatokutupa, hawatokuacha nyuma jamani. Katika mambo haya tujifunze kuishi na watu vizuri, tujifunze kuonesha mapenzi kwa wenzetu, tujifunze kushiriki katika matukio kama haya. Mwenzetu ama yoyote yule ambaye una ukaribu naye, lakini pia vile vile hata kama hauna ukaribu naye, lakini ukipata nafasi kwenda kuhudhuria katika maeneo kama haya, kuna msiba, kuna majanga mbalimbali, lakini pia vile vile hata kwenye harusi, kwenye sherehe, kwenye nini ambayo zinahusiana na masuala, yani tuzungumzie masuala ya kijamii. Utakavyojijumuisha, kuna zile familia ambazo wao huwa hawashirikiani na familia zingine. Kuna majirani wengine huwa wao ni majirani, yani wanaishi kivyao vyao. Utokee msiba mtaani wao hawafiki, utokee shida fulani wao hawafiki. Wao wako bize sana na kazi, wako bize sana na masuala mengine ya kidunia, wako bize sana na mambo yao binafsi. Mswahilina leo nimeamua kusema siku ya kusema nisije kusemwa, na mwenye kusema siku ya kusema. Kumbe nilikuwa na uwezo wa kusema na leo nasema. Utakavyojitoa, utakavyokuwa karibu na watu, utakavyoonesha ubinadamu wako, kushiriki katika matukio mbalimbali ya kijamii, iwe msiba, iwe sherehe, hiyo yote itakujengea wewe kesho yako njema, itakujengea wewe malipizi mazuri, si hapa duniani tu, kwa sababu binadamu wamejaaliwa kusahau. Na ukiwa unafanya mambo haya ya kijamii, ukiwa unajitoa kwenda kwenye mambo kama haya, usihitaji kulipwa. Usisubiri kwamba useme kwamba mtu fulani alikuja katika msiba wangu, amini alikuja katika msiba wa ndugu yangu, ama alikuja katika sherehe yangu ndo niende katika msiba wa kwake yeye. Hapana, usisubiri kulipwa. Ikitokea umepata nafasi, nenda bila kusubiri kwamba huyu mtu au labda kusubiri malipizi, labda yeye atakuja. Usisubiri, nenda. Kwa sababu wewe unapokwenda katika matukio mbalimbali, hazina yako unaiweka kwa Mungu. Hazina yako unaiweka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile waja sisi tutakuwa tunakuona, watu wanakuona. Vile utakavyokuwa unajitoa ndivyo hivyo hivyo ambavyo watu watajitoa kwa ajili yako pia. Lakini usisubiri Usisubiri malipizi, usisubiri watu wakulipe mema, usisubiri watu wakulipe mema kwa mema. Hapana, fanya leo kwa ajili ya akiba ya kesho. Mimi ni Mswahili na usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni AfroMedia.